Mnaelewa nini kuhusiana na ukatili na unyanyasaji wa kijinsia?
Kielewa yani kwenye ukatili na wa kinyanyasaji ni kwamba ni kunyanyasa mtu kitu kitendo.
Tunao wanafunzi kutokea Sinza Mugabe na hii ni Ubungo, Dar es Salaam, Tanzania. Mimi ni captain wako hapa Bright Mbwilo, ndugu yenu Wakarimu Walk Together 2026, kilomita 194 Morogoro mpaka Dar es Salaam. Sasa leo tuna jambo moja kubwa tufahamu, wao wanafahamu nini kuhusiana na ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Lakini
Ukatili na unyanyasaji wa kijinsia tunasema hayo ni matatizo ya social, yani nazungumzia jamii, ni matatizo ya kijamii Na hizo ni hayo ni matatizo ambayo yanatukuta tuseme kutokana na watu kutokupata knowledge, yani kutokupata elimu.
jamii, okay, elimu,
Alafu tunavyosema neno unyanyasaji wa kijinsia tunazungumzia vile kivipi? Unakuta mwanafunzi, sisi tunapitia changamoto nyingi kutoka kwenye maisha yetu tunayoishi, haswa kwenye familia.
yeah.
Unaona, unakuta mwingine hana wazazi, umeona, ni tunazungumzia maskini, yani yule ni yatima, unaona, unyanyasaji anakosa haki zake za msingi.
Kosa haki zake za msingi,
Tunazungumzia unyanyasaji wa kijinsia, tunazungumzia yani, unakuta mtu anaishi katika labda, tunazungumzia tuje kwa upande wa sasa hivi mambo mengi ya wanawake ndio wanafanyiwa ndivyo sivyo, kwa sababu unakuta unyanyasaji wa kijinsia, unasikia mtu mwingine bwana, kabila fulani, mtu atapofikia umri fulani basi anateketwa.
wakeketi.
Hiyo
Kwa hiyo nimeipata kutoka hapa, ukeketaji ni unyanyasaji wa kijinsia. Tunarudi hapa papa, ukeketaji ni unyanyasaji wa kijinsia. Hapa kwako.
Ukeketaji, labda tuseme mtu anapopewa yani unyanyasaji wa kijinsia, mtu anapopewa kazi ngumu au hawezi kuzifanya, afu umri wake labda mtoto mdogo anapewa kazi kubwa,
Mtoto mdogo, majukumu makubwa tofauti na umri wake.
yani ndo unyanyasaji wa kijinsia.
Oya, jina lako?
Simoni.
Simoni. Simoni bwana imetupitisha kwamba unyanyasaji wa kijinsia ni namna ambavyo mtoto mdogo anapewa majukumu makubwa tofauti kabisa na umri wake. Hatujamaliza hapo, alikuwa watatu. Njoo mdogo wangu. Tuna Sinza Mugabe umechangamka sana. Sawa. Kwako wewe hapa tumeona ukeketaji, pale tumeona majukumu makubwa mazito kuliko umri wa mtoto ni unyanyasaji. Kwako wewe kipi ambacho unakiona hichi kwako ni unyanyasaji na ukatili wa kijinsia?
Mi ambacho nakiona kwangu mimi hapa ni unyanyasaji mtoto au kukosa haki zake za msingi, mfano chakula, malazi, makazi.
Okay.
Naona huyu yani elimu, naona hicho ndio kitu ambacho anabidi avipate, yani hivyo vitu ni vya msingi.
Elimu. Sawa.
Lakini
Shuleni kwenu ushawahi kusikia mtoto kapewa mimba wa kike ama kaachishwa shule kwa sababu hivi?
yes, yes, ni ukatili wa kijinsia.
Hiyo nini, ukatili sio ukatili? Ni ukatili wa kijinsia.
Yes.
Jina lako?
Brian Mgisha.
Dar es Salaam. Niko na wanafunzi kutoka kinaitwa chuo cha nini?
Chuo cha NIT.
NIT, National Institute of Transport, si ndio hivyo?
Ndio.
Mnaelewa nini kuhusiana na ukatili na unyanyasaji wa kijinsia?
Kielewa yani kwenye ukatili na wa kinyanyasaji ni kwamba ni kunyanyasa mtu kitu kitendo ambacho hakikubaliki katika jamii.
Kubaliki katika jamii kama vile
Kwa mfano kutopewa haki sawa.
kutopewa haki sawa,
Kwa mfano kingine kwa unyanyasaji kwa mfano useme kwa wanawake. Kwa wanawake ndio.
ukatili wa kingono na vitu vingine. Sawa, vipi kwa watoto wa kike, watoto wa shule na watoto wadogo ikoje?
Watoto wadogo kutotimiza mahitaji yao.
Kutotimiza wajibu na haki za watoto wadogo ni ukatili wa kijinsia. Brother, jina lako?
Kwa majina naitwa Daudi.
Daudi. Tuambie unaelewa nini kuhusiana na ukatili na unyanyasaji wa kijinsia? Weka mic kabisa karibu.
Ukatili na unyanyasaji wa kijinsia ni kile kitendo cha kutokupewa haki sawa au haki zao za msingi.
Haki za msingi, haki sawa.
Tukienda kwa watoto wa kike wadogo na wengine wanafunzi, yani kiujumla wanafunzi.
Yes. Okay.
Kwa majina naitwa Rajimu. Katika ukatili wa kijinsia au unyanyasaji ni kumpatia au kutompatia mtu haki zile za msingi anazotakiwa kupewa.
Kwa kweli ukituambia mtu aliyefanya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto, una suggest kama afungwe miaka mingapi?
Huyo mtu akifanya hivyo na suggest afungwe miaka 20.
Bwana nangu, tuko pamoja. Mungu awabariki sana Praise. Bwana, tuko hapa. Twende wote kwa pamoja tuseme Wakarimu Work Together hala. Twende moja mbili tatu. Wakarimu Work Together hala.